Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona kimono cha soro kama ambavyo kiko kinaonekana.
Tunapokwenda kuanza kukata kimono chetu hiki cha soro, tutakwenda kukunja kitambaa chetu mara mbili ili tuweze kukata kipande cha nyuma. Tutakunja kwa mtindo wa solo kama ambavyo tumezoea kukunja, lakini hatutokimwaga sana kitambaa chetu. Basi tumekunja kitambaa chetu mara mbili kama ambavyo mko mnaona hapa. Na upana kwa chini tumeweka 27. Urefu wa kimono chetu hiki ni 34, tutaongeza na moja ya kushonea itakuwa kwenye 35. Na baada ya hapo tutakwenda kupima bega. Bega ni 14, kwa hiyo ukigawa mara mbili unapata 7, na utaongeza nusu ya kushonea, kwa utapima kwenye 7.5, kisha tutanyosha mstari wetu. Baada ya hapo tutapima kwapa, ambapo unachukua bega lako ndo kwapa lako ambayo ni 7, kwa utaweka kwenye 7.5 na kushonea maeneo haya. Na tutakwenda tunapima bega letu kwa sababu tumekunja kwa mtindo wa soro, kwa tutapima palipo na 7.5 kushuka chini kuja sehemu ya kwapa 7.5 tutaweka alama. Kifua ni 34, ukigawa mara 4 unapata 8.5, kwa tutaweka alama palipo na 8.5, kisha tutatengeneza kwapa yetu. Tutapima shingo ambapo upana tutaweka 3.5 na tutashusha 1.5 kwa sababu hiki ni kipande cha nyuma na hakina zipu. Ikumbukwe kwa hapa tulipima kwenye 8.5 tukaweka alama, kwa tutaongeza nchi ya kushonea 1.5 kisha tutaweka alama. Kwa hiyo baada ya hapo mstari wetu utanyooka mpaka chini, na baada ya kufika kule chini tutakwenda kutengeneza duara kwa chini ili iweze kuwa na shape nzuri. Basi tutakwenda kukata kimono chetu, kipande chetu cha nyuma, ambapo vipimo tulivyopima ni bega, shingo, kwapa, kifua na urefu wa kimono chetu. Baada ya kukata kipande chetu cha nyuma kitaonekana namna hii, na hatua inayofuata sasa tutakwenda kukunja kama tulivyokunja kipande cha nyuma, na tuweze kutoa kopi kwa ajili ya vipande vya mbele ambavyo vitakuwa ni viwili kwa sababu katikati vimeachana. Basi nimeshakunja kitambaa changu kama hivi, nimekunja kama vile ambavyo tumekunja kipande chetu cha nyuma. Kisha tutachukua kipande chetu cha nyuma, tutakwenda kutoa kipande chetu cha mbele. Kumbuka cha mbele kitakuwa kimeachana katikati, na tutaweka kitambaa chetu cheusi kama ambavyo kimono chetu kinaonekana mwanzo wa video. Kwa hiyo kwa mbele, kwa sababu tutaweka hicho kitambaa cheusi, itabidi tupunguze inchi 2 kwa sababu chenyewe kitakuwa na upana wa inchi 2. Kwa hiyo hii shingo ya nyuma nitakwenda kuisogeza ili vipande vya mbele ambavyo ni viwili vitakuwa vinapungua inchi 2. Ndio maana mnaona hapa kipande cha nyuma kimezidi kama inchi 2 kama ambavyo mko mnaona hapa. Kwa hiyo cha nyuma kitazidi inchi 2. Kwa hiyo hapa tuangalie sehemu ambayo kitazidi ni hii hapa, kama mnavyoona hapa ni inchi 2, inchi 2, inchi 2, inchi 2, inchi 2. Kwa hiyo cha nyuma kimezidi inchi 2. Baada ya hapo tutakata tukifuata kipande chetu cha nyuma. Tutakata namna kama ambavyo niko nakata mimi hapa. Baada ya kukata, ikumbukwe kwa nyuma tuliweka upana wa shingo ulikuwa ni inchi 3, lakini kwa mbele tumepunguza inchi 2. Kwa hiyo inchi 1 tutakwenda kuikata kulinganisha na kipande cha nyuma. Kipande chetu cha mbele ndo hiki hapa ambacho tutakwenda kukiachanisha katikati ili viweze kuwa viwili. Kwenye kukata nimeanzia kutoa kuanzia shingo yetu ilipoanzia inchi 3, kwa hiyo nimeanzia hapo kukata kama V, kwa nitanyosha mpaka mwisho. Baada ya kuviachanisha vipande vyetu vya mbele vitaonekana namna hii, viko viwili kwa sababu kwa mbele vimeachana katikati. Kwa hiyo hivi ndo vipande vyetu viwili vya mbele vya kimono chetu. Tutaanza kukata mkono wetu, lakini kabla tujaanza kukata mkono tutakwenda kupima kwapa letu tuone lina ngapi. Kwa hiyo tutapima kwapa lolote, upande wote wa kwapa, kwa sababu makwapa yetu kwa nguo yetu hii yote yanalingana. Kwa hiyo upande wote ni sawa, na hapa tuna 9 kwa mara 2 ni 18.
Tutakwenda kukunja mara 4 kitambaa chetu kwa ajili ya mkono, kwa sababu tunataka tutoe mikono miwili, na ikumbukwe urefu wa mkono wetu huu ni inchi 21, lakini kwa sababu kutakuwa kuna fito kwa chini, kwa hiyo tutapima urefu wa 19 na inchi 2 zitaongezwa na huo fito mweusi. Na kwa paletu tumesema lina 18. Kwa hiyo tutahakikisha tukikata hivi vitu tunazingatia. Urefu ni huu hapa 19, na tutakwenda kupima kwa paletu. Kwa hiyo tutaanza kutengeneza, tutapima, nishafundisha mkono. Kwa hiyo hapo tumeshusha inchi 3 kwa ajili ya kwa hapa. Tutapima kwa paletu palipo na 9, kisha tutatengeneza kama ambavyo niko natengeneza mimi hapa. Hapo tuko na 9. Kwenye 9 tumeongeza na moja ya kushonea, kisha tukaja juu ya kiwiko tumepima 16 ambapo ni 8, tukaongeza na 2 ikawa 10, kisha hiyo 8 tukaongeza 3 ikawa 11, ndio tukapima kwa chini 11. Kwa hiyo kutoka kwenye hiyo 11 tutaunganisha kuja sehemu ya kwapa ambapo sasa kuna inchi 10. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumemaliza kuchora mkono wetu, kisha tutakata. Baada ya kukata mkono, hatua inayofuata sasa tutakwenda kuanza kushona kimono chetu, ambapo tutachukua kipande chetu cha nyuma, tutaunga sehemu ya bega na vipande vyetu viwili vya mbele, ambapo utaweka nje kwa nje ili usije ukachanganya. Kwa hiyo utachukua kipande kimoja utakiunga na kipande cha nyuma, na kipande cha mbele cha pili pia utakiunga na upande wa nyuma, ambapo sehemu ya bega utakayokwenda kushona ni hapa na hapa. Baada ya kuunga sehemu ya bega, kipande cha nyuma na vya mbele, sasa tutakwenda kukipima kipande chetu hiki kwa ujumla, kuanzia kwa chini, kipande cha mbele tutapita shingoni mpaka upande wa pili, tujue kina inchi ngapi ili tuweze kukata kile kipande cheusi kitakachopita hii sehemu. Jumla kina marefu ya 82. Hichi ndio kitambaa chetu cheusi ambacho kitakwenda kufidia ile inchi 2 iliyozidi kwa kipande cha nyuma. Tumeshakinyosha katikati, tumekikunja mara mbili, na tukipima upana hapa kina 2.5 ambao ni sawasawa na inchi 5. Kwa hiyo tukija kushona kitabaki na inchi 2. Kitambaa hiki ni matilio ya suti. Tutakwenda sasa kukishona kwenye kimono chetu hichi kitambaa hichi, hii kola yetu, ambapo tutakwenda kuishona kama ambavyo niko naonyesha hapa. Tutaanzia katikati ya shingo, tutashona upande wa kwanza kama ambavyo niko naonyesha hapa, tutashona mpaka mwisho, na baada ya hapo tutarudi tena katikati ya shingo, tutashona na upande wa pili. Vitakavyokuwa vimebaki tutavikata. Basi tumeshashona kama ambavyo nimewaelekeza, na itaonekana kama hivi ambavyo mko mnaona hapa. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kunyoosha, kikinyooshwa kitanyoka vizuri. Na kola yetu kwa chini vilivyozidi tumekata kwa pande zote mbili, kwa hiyo kimelingana na kimono. Tutakwenda kuweka ufito kwenye mikono yetu yote miwili, kwa hiyo tutakwenda kushona namna hii. Tutashona kwa hivi, ambapo baada ya kushona pataonekana namna hii. Tushone. Basi tumekwisha kushona mikono yetu yote miwili kama ambavyo mko mnaona hapa inavyoonekana, inapendeza. Kwa ndani tumeunga kama hivyo. Kwa huku chini kwenye urefu wa kimono chetu nataka tukishepu zaidi, kwa hiyo nitakwenda kukipanga vizuri ili wakati wa kushepu kisiweze kupishana. Basi tutakikunja mara 4 kwa chini, hakikisha kwa ndani hakijapishana, kwa hiyo kipange vizuri ili baada ya kukata kisije kupishana. Kwa utakikunja vizuri namna hii. Hapa ni kwa chini, tunataka tukishepu kwa chini. Kwa hiyo kwa pembeni tutakwenda kupima kama inchi 3 au inchi 3.5, kisha tutakwenda kulinganisha kuja sehemu ya katikati kama ambavyo niko nafanya mimi hapa.
Kisha tutakata hii sehemu ambayo tumeichora, tutaitoa. Baada ya hapo tutakwenda kuunga mkono wetu, na tukishaunga mkono wetu tutashona na pembeni. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya kwapa. Nishafundisha jinsi ya kuunga mkono. Utaanzia hapo katikati, utashona mpaka mwisho, utarudi katikati, utamalizia na mwishoni, na baada ya hapo tutaunga na pembeni. Kisha tutajaribishia kimono chetu tuone kitakavyoonekana.